Chuo Kikuu Mzumbe, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Over the past 4 years, madamu ametoa statistics pale, over the past 4 years tumeshuhudia upandaji mzuri na mwingi wa vyeo wa viongozi wetu wa kitaaluma, lakini pia administrative. Hiki ni kitu ambacho ni remarkable. Being here at the helm, kushuhudia hiki kitu kwangu mimi ni heshima kubwa, lakini pia ni fahari kubwa sana kuona mambo haya yakitokea. Na hii forum sincerely, kama walivyosema wenzangu, niliomba baada ya kuanza kuona haya mabadiliko makubwa sana, nikadhani kwamba we have to have some time somehow, some space somewhere tukae na hao wenzetu ambao they are emerging, tuongee mambo yetu, to reflect on the success that we are having, lakini tuone namna gani hii success ina count kwenye maendeleo ya chuo chetu. That's the issue. We are becoming sasa hivi chuo ambacho ni major force kwenye eneo la senior staff in terms of academia or in terms of academics. Sasa hivi jamii ina sio tu inaona, inapongeza. Niseme tu nimekuwa napata pongezi nyingi kwenye forum za wenzangu ambazo tumekuwa tunakutana kwamba profesa, tunaona mambo Mzumbe huko yanachemka namna hii. People are seeing, na hiki chuo ni mali ya stakeholders. Stakeholders wanatuona sasa hivi the way ambavyo tuna emerge. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hiyo emergency iwe sasa translated into dividends to the university, lakini to the community. Lakini foremost, kwanza uzalendo nyumbani, charity starts home. That's why we are here today. Na nashukuru mno kwamba tumeanza, na niseme tu huu ni mwanzo, na nachotamani na ambacho nadhani tutakubaliana itakuwa ni kila mwaka at least once we should be doing this, na focus kubwa itakuwa ni reflection on our success, njia ambayo tunaitembea, where are we supposed to be going and how are we achieving it. Yeah, I think that will be major focus, pamoja na mambo mengine yote, kujengeana uwezo. Kwa mfano sasa hivi nimeona hapa kuna great deal of kujengeana uwezo, appreciation, watu kutambua nafasi zao na kadhalika, lakini mwisho wa siku we'll be counting on how we are moving forward kama chuo to start with and then kama jamii to follow baada ya pale. Kwa hiyo naomba niwapongeze mmoja mmoja kwa kweli, wote hapa mmoja mmoja, na hususan remarkably waliotoka kwenye level ya senior lecturer kuwa associate professors. Hebu tuwapigie makofi. Staggering number 29 over the past 4 years, and I think this is remarkable. Ni kitu ambacho we really have to be proud of it. Naomba niwapongeze sana, lakini pale wale wenzangu ambao pia tumetoka ku associate kuwa professors, tujipigie makofi pia. Tunashukuru kusema kweli. This is boiling down to kazi kubwa ambayo imefanywa na management. And that's why again nilisema tumeitana hapa wote tuwe timu moja. Excom tumewaita hapa tuwe timu moja. When we arrived hapa tulikuta kidogo concerns kwenye ile process ya promotion kwa ujumla wake, the way ambavyo imekuwa set up, miongozo yetu ilivyokaa na ile personnel ilivyokaa, it was a big concern. Tuwapigie makofi sana management. Na mimi naguswa, nafarijika sana na management ya namna hii ambayo inasikiliza, ina deliberate, iko open to opinion, iko open to critiques, iko open to ideas, opening up the box, pokea ideas hata kama ni ngumu, zishughulikie hizo ideas and then shape the future. And I think that's the style that I wish kwamba katika kipindi hiki ambacho sisi tupo hapa we all realize. Na tukiwa namna hii open mindedness, maana yake ni kwamba we can do a lot of things, kwa sababu tutakuwa tunaweza ku welcome hata vitu ambavyo ni vigumu na kuvifanyia kazi. Mwaka 22, 21, 22 tulikuwa nadhani na maprofesa 9 tu kama statistics zangu ziko sahihi, 9, na wawili walikuwa wameshachukuliwa na serikali na majukumu mengine by then, and then waliokuwa hapa site walikuwa kama 7 tu. Sasa piga picha kutoka 7 mwaka 2022 to 34, 4 years down the line.
Yani hiyo ni sawa sana kama vile unapanda mlima Kilimanjaro. It's just a hike. Na mimi nadhani this is something that we need to really be proud of. We want to recognize strength tulizonazo hapa na kuzitumia. Hatuwezi kuwa chuo ambacho tuna a lot of strength hapa, jamii inaona, and then we are suffering from the inside. Haiwezekani. So we want to make sure that tuna recognize na kutumia strength ambayo tunayo. Kulea, mentoring, I think imeshaongea wenyewe hapa. Madam Professor Hawa, daktari pale, mentoring. Mimi nataka niweke kwa mtindo huu. Kuna maneno ya kwenye Bible. Mithali 22 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo. Bas. Tuna hiyo duty sisi. Tumeshasema wenyewe hapa. Tunatakiwa kujenga teams. Mmeshaanza kuongea mambo. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kutia tu icing on the cake. Tuone hizo teams. Kwa kweli maprofesa wangu na maprofesa wenzangu, tuone hizo teams. Amongst yourselves muungane, lakini pia muungane na vijana ambao wako chini. Mtu mmoja ameongea hapa, chuo chetu kina vijana sana sasa hivi kuliko wakati mwingine wowote. Au vijana lazima tuwalee, tuwaingize kwenye timu zetu. Mimi nadhani nataka nitumie hilo neno, na nadhani let's be role models to others. Utafutaji rasilimali, hii ni duty yetu, resource mobilization. Hapa kwa kweli nataka niwe a little vocal eneo hili la resource mobilization. Ndio maana nimewaita hapa DP, nimemwita pale mkurugenzi wa fedha, rasilimali watu, wa mwenzetu wa ICTU yuko pale. Chuo hiki kinakuwa, we are building up this university kwenye maeneo yote, staffing, infrastructure, systems, everything. Hiki chuo kinakuwa. Ukienda hata by statistics toka mwaka 21 22 hapo mpaka sasa, namba zimekuwa zote zinapanda, staff base inapanda, student enrollment inapanda. Eneo moja tu ambalo linatupa shida ni postgraduate enrollment na maeneo haya yanayohusiana na research and consultancy ambayo tumekuwa tunaendelea kuya address. Hili eneo kwangu mimi ni key, very key, yote ni key. Lakini as we crave to grow, utafutaji wa rasilimali kwa kweli ni muhimu. Maprofesa mtusaidie hili eneo. Na waomba mno. Nimesema watumishi tumeongezeka kutoka almost 600 4 years ago mpaka sasa hivi almost 1000, tunakaribia 1000 sasa hivi, maybe tumefika. Tumeongezeka kwa wanafunzi from almost about 13,000, sasa hivi tuko I think the excess of 17,000. Campus zinaongezeka sasa hivi tuna a new baby in Tanga. Tunahitaji sana kuwa na fedha, rasilimali watu. Mahitaji ya uendeshaji yamepanda sana. Hapa sijaanza kuongea kuhusu uboresho wa miundombinu ya chuo ambacho our classical campus ambacho kwa kweli kilikuwa kimechoka sana. So we were supposed to be upgrading it. Tunahitaji kuwa na mapato ya ndani ambayo ni strong. At some stage tuweze kuwa na uwezo wa kumotivate watu wetu, kuwa remunerate watu wetu ili waone kwamba hapa ni sehemu nzuri ya kufanya kazi. Lazima tushiriki. Professors, my fellow professors, pale ambapo mtapata opportunity ya kuchangia mawazo, please tunayakaribisha yale mawazo. Juu tumeenda Kiegea pale, tumepata eneo lile sasa hivi limeshakuwa la kwetu baada ya migogoro ya miaka mingi, finally tumeshalipata. Tumeenda pale, zikaja idea kama milioni pale pale pale. Wataalamu wetu wa think tanks wale wa kutoka SOB kule, na nadhani inabidi watu wengine waende pia, wengine zaidi waende kule, watupe what can we do pale ku maximize potential ile eneo pale. Lakini kuna maeneo mengine mengi ambayo yapo kule wenzetu waliyanunua huko siku zilizopita. Professors, please, tutakapokuwa tunataka mtusaidie maoni, muwe tayari kushare, mtusaidie twende mbele. Ndio maana DP nimemwita hapa ili aone jinsi ambavyo na commit my fellow professors, tuhakikishe kwamba tunakwenda pamoja. Huduma za jamii of course ni kitu ambacho mnafanya siku zote, chuo sio kisiwa. Kwa hiyo sisi tuendelee kutoa huduma kwa jamii, na nadhani tuendelee kabisa kuhakikisha kwamba tuna excel kwenye maeneo yetu ya umahiri, tutambulike zaidi kwenye eneo hilo. Namalizia kwa kusema kwamba tukipende chuo chetu na ubiri uzalendo hapa. The Chaos, the Lamex, the Shilingis, the Kamugishas, the Makoreres, the Utos, Faisal, whoever, Binamungu, Ida, Macfarlane, Omari, Malipula, Komba, Sesabo, Madam Mwagike. Nikija pale nyuma Komba yule pale, another Komba, Eliza Mwakasangula, lakini my senior Kuzilo ambaye siku zote amekuwa na sisi, Madam Darlene na wengine wote ambao sijawataja hapa ambao hawapo hapa wana udhuru. Mimi nawahitaji, sisi tunawahitaji kama viongozi. You know what to do. Scheme of service imesema, sitaki hata kwenda huko mimi. Tuna translate scheme of service to what we are saying here, to our own environment. Sisi management tutaendelea kuwa support. Nataka nijicommit hapa kwa niaba ya management. Wenzangu wako hapa pia, Excom, we are ready to work with you kuaddress changamoto zote ambazo mtakutana nazo in pursuit of your own excellence, lakini pia dividends to this university. We are ready. Hebu tusemezane, njooni tusemezane. Kuna mstari kwenye Bible mmoja unasema mahali fulani, njooni, yani bwana mkubwa sana anasema eti njooni tusemezane. Jamani, msiache kuengage, don't be frustrated huko mliko. DVC Academic yuko pale, DRPS yuko pale, Daram yuko pale. Let us know kama kuna changamoto zozote ambazo ziko ndani ya uwezo wetu, let's address them. Lakini sisi tutakuwa na sisi forthcoming, we'll be coming to you na kucommunicate message to you kile ambacho tunadhani ni appropriate kukifanya so that as kama team we can achieve. Tuna safari ndefu mbele bado, lakini kwa umoja, kwa ushirikiano, kwa juhudi za pamoja. Jamaa fulani wanasema hivi, ukiwa peke yako unaenda kwa kasi, mkiwa wengi mnaenda mbali. Mimi nataka tuende kwa kasi na mbali, both. Kwa ajili sasa, kama kila mmoja mmoja anaenda kwenda kwa kasi, tukiwa wengi tunaenda kwa kasi zaidi, and therefore tutafika mbali zaidi na kwa haraka zaidi. Nataka again kusema uzalendo, tukipeana majukumu tuyapokee, tuyafanyie kazi, tuyakumbatie, tuyatekeleze so that we can have all the answers of our own challenges hapa chuoni ili tupige hatua. I want to conclude by very last saying kwamba make your achievement count. Naomba wote turudie hiyo. Make your achievement count. Turudie tena. Make your achievement count. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu abariki sana chuo chetu, lakini pia niwaage kwa salamu yetu maarufu kabisa ya Chuo Kikuu Mzumbe. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana.